Leo ni siku wa Father Night. Country Boy, Country Wiz, mnyama kutoka Konde Gang amejiunga na hii lebo bwana, lebo inatusumbua sana mjini. By the way, niko na manager wa Country Boy.
Manager wa Country Boy na artist wote wa Konde Gang.
We
Mimi niko miguu yote. Kwa majina naitwa Almasi Mzambele. Watu wengi wananifahamu aka Boss of all bosses.
aka mzee, we ni mtu mwenye access sana town mzee. Eh?
Boss. Ya kabisa.
Yeah, tukupongeze sana kwanza, umewaka sana mzee. Hongera sana.
Thank you.
Okay, sawa. Mzee, tuwapongeze sana kwa hatua ambayo umepiga leo, na wewe ni manager wa manager wote, umesema wewe mwenyewe. Tukio kama la leo mlitarajia kufanya kitu kama hiki tangia lini? Mlimisi labda?
Si unajua tumetoka muda mfupi uliopita tulikuwa kwenye kipindi cha corona. Yaani mji ulikuwa umepoa, lakini leo unaona corona imeisha na sasa tunaanza sasa rasmi tunaingia sokoni.
Kweli. Okay.
Iko hivyo.
Target ya Konde Gang mna target kufanya nini kwenye huo muziki?
Kwanza kwa kuanza kama hivi tulivyoanza kumchukua Country Boy, tuna Ibra, tuna nani, tuna Chidi, tuna Kili na wengine na wengine wazuri wanakuja. Kwanza ni kuliteka soko la mziki wa Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla, na sasa kwa mfano kwa Harmonize ni worldwide, kuiteka dunia. Very soon tutakuwa huko. Iko hivyo.
Kwa tunataka tuchue muziki mwana msanii labda kutoka Marekani.
Yaani tunataka ukisikia mtu limetajwa jina la Chris Brown na Harmonize kwa pamoja, yaani uone tu ni vitu vya kawaida, usishtuke. Yaani labda leo stage hii atapanda Harmonize, atapanda Chris Brown, iwe kitu cha kawaida.
Ni mikakati gani? Unajua hivi vitu tunavyovitaja ni vikubwa sana. Mikakati gani?
Tuna plani nyingi, tuna mambo mengi tunayafanya, tunafikiria, na unajua sisi tunaumiza vichwa, hatulali, tunakesha studio, tunafanya mambo mengi mno. Kwa hiyo tuna mipango ambayo siwezi kuiweka wazi kwa sasa, lakini baada ya muda mfupi tutakuwa huko.
Yatajulikana. Okay. Wewe unavyomwangalia Country Boy una mdefine vipi?
Kwanza ni mtu mwenye heshima, busara, mvumilivu, mtu fulani akili inafanya kazi sana. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye mwenye uchu wa mafanikio. Mimi naweza kusema tu ni mtu mwenye uchu wa mafanikio.
Okay. Country Boy umekaa naye kwa muda gani?
Kwa kufanya naye kazi rasmi ni kipindi kifupi, lakini ni mtu ambaye mimi nafahamiana naye kwa miaka mingi na pia tumekuwa na ukaribu naye, urafiki na Konde Gang. Yani yeye ni rafiki yetu sisi Konde Gang kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumekuwa ni washikaji kitambo.
Mimi nataka kujua process za kumsaini yani zilikuwa mchakato.
Okay. Okay, iko hivi. Country Boy ni mshikaji wetu. Tumekuwa tukiongea mambo mengi tukiwa naye kwenye event zetu, huwa tunamwalika tunafanya naye. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea ongea tu, lakini ikafika point kwamba tukaona tunaweza tukafanya kazi pamoja. Wazo la kumsaini ni kama mwaka jana hivi ndio lilikuja, one year ago.
Oh, wow, one year.
Kwa hiyo tumeongea naye, tukaona terms zetu tukakubaliana baadhi ya vitu fulani fulani, tukaona wewe anatufaa, ndio maana tumemchukua.
Okay, sawa. Kuna content ya mchana tulifanya ya kule White Sand pale wakati tunamtambulisha na tunatoa magari nini. Kuna maneno mengi yalianza, nisoma kona some comment. Yeye kachelewa kutambulishwa tofauti na Chidi na Kili, lakini akapata gari. Hii wewe kama manager unalizungumziaje?
Okay, Chidi na Kili ya tuseme tu nafasi ya muda wao unakuja, sio mbali, muda wao unakuja, sio mbali. Huyu alitangulia kabla yao, kwa hiyo tuliona tumeanza na huyu, lakini na wengine wanakuja, sio mbali, very soon watu tutakuwa tutafanya mengi na wao kwao.
Lakini je, mtu akikuuliza kama wewe kwa nini kapewa gari utamwambiaje? Kwa kazi gani?
Kwa nini kapewa gari?
Na kwa kazi gani?
Tusikalili maisha. Sisi Konde Gang hatuko hivyo.
Okay.
Sisi tunaweza kumpa mtu yeyote kitu chochote na saa yoyote, tukiamua tunakupa, tunampa. Si ni mtu wetu?
Yeah.
Tunaamua kumpa gari ili kumrahisisha kazi, majukumu yake.
Ili awe anawahi kazini.
Ayafanye. Awai kazini, awai ofisini. Maana hapa ni ofisi, sio nyumba ya kuishi, ni ofisi.
Yeah.
Kwa atoke nyumbani aje kazini kwa muda, aje on time, aje kazini. Akitaka kwenda kwenye majukumu yake mengine mengine, kwenye shows na nini na kila kitu, akitaka kwenda shoot na nini, atumie gari hiyo.
Okay, sawa. EP unaizungumziaje? Imeandaliwa kwa muda gani?
Mimi niseme tu kwamba hii ina muda mrefu kidogo. Ni miezi kadhaa, lakini niseme tu ni moja ya EP bora kutokea nafikiri kwa Afrika Mashariki.
Wow. Wow.
Tunachoenda kukishuhudia sasa baada ya muda mfupi ni kitu kikubwa sana ambacho sidhani kama kimewahi kutokea kokote hapa Afrika Mashariki.
Okay.
Watu watarejea mambo mazuri very soon.
Okay, sawa. Tukija kwa hawa vijana sasa, ni system ipi ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kuto kuchanganya mambo, uende kwa system, aje mtu fulani achie ngoma, aje mtu fulani achie ngoma na mtu fulani?
Okay. Iko hivi. Sisi tuko tofauti na watu wengine. Unajua sio lazima, hatutaki kuiga.
Sitaki kuiga.
Sio lazima mtu fulani kwanza afanye tumsubiri. Anza akatoa Ibra leo, kesho akatoa Country Boy, kila mmoja anafanya promotion kivyake.
Harmonize, kila mtu ana mashabiki zake.
Sisi tuna nguvu, kila mtu ana Harmonize na mashabiki zake na watu wake.
Country Boy ana mashabiki zake na watu wake, Ibra ana mashabiki zake na watu wake.
Kwa maana hiyo hakuna process hapa, kila mtu analipuka tu.
Hapa mtu yote ukifanya ngoma, uongozi ukiipitisha kwamba okay hii inafaa kutoka, unafanya, unatoa na unafanya.
Okay, sawa. Tuna nafasi ya kusaini mwanamke. Wanaume tushakuwa sita kwenye lebo, sita. Ingawa Skales bado hatujamuona. Nafasi ya mwanamke imekaaje? Watu walihisi labda tutaweza kupata kama dada moja hivi akakaa pale.
Okay, niseme tu kwamba nafasi bado zipo na wanaotarajia kuwepo mdada wawe tu na subira
Okay. Wewe unahisi kwa nini mmesaini wasanii sita alafu hakuna mdada?
Okay.
Labda swali liweke hivyo.
Unajua ni utaratibu na sitaki kusema mengi ambayo yamejificha nyuma ya pazia tu, lakini niseme wawe tayari, kuna wanakuja, madada wapo watakuja.
Okay, sawa.
Wanakuja.
Labda swali langu la mwisho, tuliwaamini vipi akina Chidi na Kili haraka tukawatambulisha?
Okay. Mimi nafikiri tu niseme kila sehemu kuna strategies zake. Sisi hii tumeona kwamba ni inaweza kutusaidia. Tukifanya tunaweza ikatusaidia. Yaani kwamba tu haina haja kumficha mtu kama nini, kama mtu unaye yuko kwako, kwani nani?
Okay, sawa.
Umeoa usimwambie mtu kwamba nimeoa.
Almasi Mzambele nishamalizana naye mwanangu, lakini umetisha. Umenipiga piga kama nyingi.
Nashukuru sana, tuko pamoja. Tuko pamoja.
Listen. Okay, kumbe unataka verse 2. Okay, let me switch sides. Ukitaka watoto wazuri lete pizza. Na tumambo fulani chicken wings. Memaliza utawasikia baby baby. Wanaanza kujiliza. My brother baby wataona na waza Gucci. Mabwana mawaza kujenga wasupi. Alafu baadaye watasema wananuksi wakati walipoteza muda disco movie.
You just did it perfect.
Yeah.
You got some pieces or other fuck, I don't know, you are confusing my mind.
Yeah.
You are perfect, man. Trust me, you are good. Let's do this business.
Yeah.
Let's take this rap game to the next level. Let's push you to another level. Because you have everything. You have that look, you have the swag, you have the style, you have the tone. Wow, I can't imagine to work with you, country boy. Welcome to the winning team.
Yeah. Konde Gang for everybody. I think. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Yo, by the way, I go by the name of Country Wizzy, aka Baba. This is my EP, au sio bwana? Hii ni track ya kwanza inaitwa Introduction, au sio bwana? And the video is gonna be out tomorrow. Can I get some noise, yo? I like that. I like that. I like that. By the way, we starting. Au sio bwana? So we go to track number 2. Ni ngoma namba 2 ambayo inapatikana kwenye EP right now. Au sio bwana? DJ 7, what you got? Yeah. Eh bwana, hii inaenda kwa mahasla wote ambao wanatafuta hela, au sio? Inaitwa Money featuring Snyman kutoka Ambitious Music from South Africa. You already know. Yeah. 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 Huko sio mna vibe? Ah, mnaluka sasa. Twende.